Wetu pamoja nami. Nitamsifu Bwana siku zangu zote, sifa zake zitakaa kinywani mwangu daima. Wanyenyekevu wasikie wakafurahi, mutukuzeni Bwana wetu pamoja nami.
Hosana,
Hosana Jehova Mungu mwenye rehema na pendo.
Asingalikuwa wewe,
Asingalikuwa wewe, hivi tungekuwa tuko wapi? Shukrani ni zako Bwana leo hata milele.
Hosana,
Hosana Jehova Mungu mwenye rehema na pendo.
Asingalikuwa wewe,
Asingalikuwa wewe, hivi tungekuwa tuko wapi? Shukrani ni zako Bwana leo hata milele. Njoni kwenye nyua zake na kwenye jumba zake, pumzikeni kwa uweza wa mikono yake. Onjeni mwone ya kuwa Bwana wetu yu mwema, macho ya Bwana huwaelekea wenye haki. Njoni kwenye nyumba zake na kwenye jumba zake, pumzikeni kwa uweza wa mikono yake. Onjeni mwone ya kuwa Bwana wetu yu mwema, macho ya Bwana huwaelekea wenye haki.
Hosana,
Hosana Jehova Mungu mwenye rehema na pendo.
Asingalikuwa wewe,
Asingalikuwa wewe, hivi tungekuwa tuko wapi? Shukrani ni zako Bwana leo hata milele.
Hosana,
Hosana Jehova Mungu mwenye rehema na pendo.
Asingalikuwa wewe,
Asingalikuwa wewe, hivi tungekuwa tuko wapi? Shukrani ni zako Bwana leo hata milele. Shukrani ni zako Bwana leo hata milele. Shukrani ni zako Bwana leo hata milele.
Karibisha mwalimu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Habari zenu? Nzuri. Tungeomba wale ambao tuko nao wakaribie kabisa. Unajua mchana na wale walikaa nje sababu watu walikuwa wengi. Pia watu hata wakizidi kuwa nje, lakini wawe nje karibu
Nje kwenye kunaona hapa.
Kwa sababu usipotazama mwalimu kuna yale yanakupita.
Nitoa ushauri. Simama hapo kwenye huyo kwenye sadiki Hapa ni sawa.
Hapo hapa ni sawa. Naona tuko pamoja. Tunashukuru Mungu sana kwa nafasi hii. Kwa wale ambao tumeanza nao tangu jana, tumeshapata masomo mangapi? Ha? Ndio, ameshakuwa ine. So ni vizuri kila mtu afanye ajihadhari nisimpite somo hata moja, si ndio? Tunashukuru Mungu ambaye alipanga mkutano huu wa semina, na tunashukuru Mungu kwamba wengi wameitikia. Watu wamejaribu wakaja, wakaacha shughuli zao na mipango yao, wakajinyima ili tujifunze kwa pamoja, japo hatujamaliza. Hebu nione wale ambao wameanza kuonja faida za mkutano, eh? Naona kuna wale hawajapata kitu, lakini wengi wameanza Kuonja uzuri wa kukutana na kujifunza kwa pamoja. Kwa hivyo naamini ya kwamba mambo yataendelea kuwa mazuri. Tukimaliza semina tutangoja itakayofuata ambayo ni makambi. Nataka nione walio na mpango wa kukosa kwenda makambi, ambao wanasema hapa tutakuwa tumekula na tumeshiba, kwa hiyo hawapangi kwenda kwa makambi. Ina maana nyinyi wote bila kujali gharama ya usafiri. Unajua kuna wale wanasema nimefanya safari zaidi sana sana, kama watu wa mbali ni wapi, Kakamega, Kisii, anasema sasa nakuja baada ya wiki 2 tena nije. Hizo hesabu zisiingie, kwa sababu kwa mambo ya dunia ukionja pesa sijai mfuko, ndio kiu kinapungua au inaongezeka? Hata na mambo ya Mungu ndio hivyo, yakiwa mazuri ndio kiu kinafanyaje? Si ndio mzee Nyaga? Kiu inazidi kuongezeka. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu kwamba kiu kiongezeke, ili kwa makambi hata tuvute wale wengine, tuwe na watu tuwe wengi na faida zizidi kuwa nyingi. Kwa hivyo nataka tupate ombi, alafu tuendelee na somo linalofuata, tujua kwamba kuanzia hapa mpaka jioni tutakuwa na masomo mawili. Mwenyekiti atatusaidia, walio na maswali pia yajibiwe, ili tungojee mambo ya kesho, si ndio? Basi tuombe. Tunakushukuru Baba yetu mwema utupendaye, kwa sababu ya upendo wako na ulinzi wako, jina lako litukuzwe. Ndani ya neno lako mna mengi ya kutufaa na kutujenga na kutuonya. Tunapofungua maandiko matakatifu, tunaomba ufungue mioyo yetu ikapate nafasi ya kuliweka neno lako na ulipe nguvu liweze kututoa mahali pabaya, kutuelekeza mazuri. Uongoze mnenaji na wasikilizaji, sote nguvu ya Roho Mtakatifu itusaidie kwa kila hatua. Semina hii iwe ya kutuinua na kutufanya tufae kwa ajili ya kazi yako. Tuondolee ulegevu wowote na mapenzi yako yafanyike katika mkutano huu. Tunaomba katika jina la Yesu. Kichwa cha somo, tuna kitambaa ya kufuta, ile imeenda wapi? Hii itatosha hii. Lakini naona watu bado wanaingia, wengine wanatoka. Hata hii ni sawa. Akali. Hii yangu ndio inatoka. Sawa sawa. Somo letu lina kichwa kinasema sifa na kazi ya wajumbe wa makanisa au ya mitume wa makanisa. Mitume wa makanisa. Ni topic refu sana. Hebu muirudie nione, nisikie kama mmeishika. Sifa na kazi ya mitume wa nini? Wa makanisa. Hiyo ndio tunataka kusoma. Idara hii au kazi hii haimo katika dini zote na makanisa.